Nanyi mtakaa ndani yangu. Kwa hivyo Yesu alikuja kuyapeana maisha yake. Sisi wanadamu hatuwezi kuyapeana maisha yetu. Hakuna mtu anayapeana maisha yake isipokuwa Mungu ndo aliyapeana maisha yake kwetu. Kwa hivyo tunapoyakubali maisha yake, tunapokubali damu yake, tunapokubali mwili wake, basi sisi tunakuwa na uzima, tunakuwa na uungu, tunakuwa na uzima wa milele. Tunakuwa tunatembea katika nuru, tunatembea katika mwangaza, tunatembea katika ufalme wa Mungu. Oh, hallelujah, rabosha. Tunatembea katika kingdom ya Mungu. Unajua kutembea katika ufalme wa Mungu, unatembea katika ufalme wa Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu ako ndani yako. Woo, hallelujah. Yesu akiwa ndani yako unatembea katika huo ufalme. Hatutafuti ufalme wa Mungu, utafuteni ufalme wake na haki. Wakati Kristo ako ndani yetu sasa. Unajua Yesu alipokuwa akizungumza mambo haya alikuwa anazungumza katika mwili, alikuwa anazungumza katika kutayarisha kanisa. Wakati kanisa, kutayarisha kanisa katika umilele, kutayarisha kanisa katika karama ya milele. Maana kifo chake na kufufuka kwake sasa ndo kimekamilisha sasa. Sasa ndani yake tunatembea na huo ufalme. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Tunatembea katika huo, ndio maana Petro anasema katika 2:9, Petro wa kwanza 2:9, ya kwamba nyinyi sasa ni mzao mteule, a chosen generation, makuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu. Mtu aseme haleluya. Sasa ndani ya Kristo, huo mwili wake na damu yake inapokuwa ndani yetu, ni Kristo anayokuwa ndani, uhai wake ndio uko ndani yetu, uzima wake ndio uko ndani yetu. Sasa sisi tunatembea katika huo ufalme, tunatembea katika huo uzima, tunaishi katika huo uzima. Na ndio maana Paulo anawaambia Wakorintho pili 5:17 kwamba tangu sasa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama ameshakuwa mapya na amekuwa mtu mpya. Sasa wakati Kristo mwili wake na damu yake unaporuhusu maisha ya Kristo kuja ndani yako, namalizia na hapo, unapoyaruhusu maisha ya Kristo kuja ndani yako, basi wewe umekuwa mtu mpya. Tunasemaga you are born again. That is the meaning of being born again, born of God. Maisha ya Yesu yanaingia ndani yako, yale maisha yako ya kufa yanaondoka, yanauishwa, yanafanyika kuwa maisha mapya ya kuishi milele na milele. Mwili huu unabeba uzima. Mwili huu, box hili linabeba uzima, linabeba maisha ya umilele. Ndio wakati tarumbeta italia, tutageuzwa. Wale ambao wako hai tutageuzwa. Huu mwili utageuka. Ule mwili uko ndani wa kutoharibika, mwili ambao uko ndani ni wa umilele, unachukua zamu, unachukua hatima. Lakini saa hii huu mwili wa kuharibika ndio unabeba ule wa kutoharibika. Ndio maana tunangojea tarumbeta ilie. Ndio sasa wale watu wanasema rapture, ndio tunangojea hiyo tarumbeta ikilia, poropopo, tunageuzwa. Ule wa kutoharibika ambao uko ndani, ambao uliwishwa na Yesu, oh rabosha, ambao umefanywa uhai na Yesu, una umilele wa Yesu ndani. Maana ndani Yesu anapokaa ndani yako ni umilele wake uko ndani yako. Unaufanya ule mtu wa ndani ni wa milele, ule mtu mpya ambaye amezaliwa katika yeye. Wakati tarumbeta italia, basi tunapogeuzwa ule wa kutoharibika, ule wa milele unachukua hatamu. Inakuwa ni transition, inakuwa ni mageuzi ya mwili wa kuharibika, unageuzwa unakuwa wa kutoharibika, unavaa wa umilele. Mtu mmoja angekuwa amesema amen pale. Maana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jijue, jielewe, jitambue ya kwamba Kristo alikuja kutupatia uzima. Damu yake na mwili wake ilikuja kuuisha, ilikuja kutupea uzima. Wakati sasa anapokaa ndani yetu Kristo, mwili wake unapokaa ndani, wacha hizi vitu tunakunywa, achana na hizi vitu. Hizi vitu siku hizi zimekuwa tu ni dini, it's religion, totally religion, totally. So people don't know even what is the work of Jesus. Jesus didn't came to give us all. Jesus came to give us life and life in abundance. Kwa hivyo jioni ya leo, ushauri wangu mchache ni huu. Unaposikiliza ujumbe huu, Mungu akubariki. Shiriki na ndugu, wakaribishe wengine, waambie twende pale kwa Sauti ya Faraja. Like, share, comment, na Mungu atakubariki sana. Goodbye. Ciao.